Maseneta wateule Millicent Omanga na Victor Prengei wameomba msamaha mbele ya kamati ya nidhamu ya chama cha Jubilee kwa kutohudhuria mkutano wa wabunge wiki 2 zilizopita katika Ikulu ya Nairobi. Wawili hao wamesema kwamba wao ni wafuasi halisi wa chama cha Jubilee na wanaunga mkono kwa dhati sera na mipango ya chama. Wawili hao wamesema kwamba hawakupokea ujumbe wa mwaliko Ikulu kutokana na changamoto kadhaa za teknolojia kupitia simu za rununu.
Millicent Omanga alieleza kamati ya nidhamu ya Jubilee kwamba simu yake ya rununu ina zaidi ya jumbe 7,000 na amekuwa akipekua kuona ujumbe mfupi wa mwaliko Ikulu ulipojibanza bila ufanisi, na kwamba hakuna yeyote aliyembumburusha kwa simu kumfahamisha kuhusu mkutano wa Ikulu.
I didn't receive the invitation. I wouldn't know the problem, maybe through whatever. No one followed up.
Omanga anasema yeye ni mtiifu wa chama na uongozi wake na amekuwa akilipa ada ya shilingi 20,000 kila mwezi kuendeleza shughuli za chama tangu mwaka 2017.
I'm a Jubilee member, loyal to the party, the party organ and the party leadership. And I will continue supporting the party.
Reprimand, you can warn, you can render a fine and other forms of judgments that you can render, but we do not pray for the expulsion of the member as a prosecution.
Victor Prengei pia alikosa mkutano wa Ikulu. Yeye ni wa jamii ya Ogiek.
I come from a small community called Ogiek. We are all less than 30,000 people. We've never had any representation in parliament.
Anasema ujumbe wa mkutano wa Ikulu ulipotumwa alikuwa ndani ya msitu wa Mau akijivinjari na jamaa yake. Ikawa tena kisa cha mteja wa nambari unayopiga hapatikani.
We have very poor network coverage. We also have very poor road network. We also don't have electricity in my village. In fact, in my house, Chairman, I use solar.
Anasema akiwa mji wa Nakuru ndipo yaliyokuwa yakijiri yakabisha. Irungu Kang'ata anasema Prengei alionekana mkaidi alipomtaka aweke sahihi kuidhinisha mapendekezo ya Ikulu yaliyowatimua maseneta Kipchumba Murkomen na Susan Kihika kwenye nyadhifa zao za uongozi wa seneti.
I tried to persuade him to express himself, whether he is supporting resolution or not. But for one good reason or another, which he may explain to this honorable tribunal, he did not express himself.
He told me that this list you are supposed to sign. Then I told him I support whatever happened, but because I didn't go, I didn't appear in, I didn't go to State House in the morning, then I won't be able to sign this letter. But I support whatever has happened during that meeting, because I've always been attending all the meetings, Mr. Chairman.
Mwakilishi huyu wa jamii ya Ogiek ameomba msamaha. Uamuzi wa kamati ya nidhamu utatolewa baada ya wiki 2. Patrick Amimo, KTN News.